Simu sasa kuweka oda ya kitabu kipya cha Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Nguvu ya Ukiri kitakachotoka tarehe 1 mwezi wa 9 2020. Watu 500 wa kwanza watakaoweka oda kabla ya tarehe 1 mwezi wa 9 2020 watapata punguzo la asilimia 25. Ili kuweka oda yako, piga simu sasa 0764 500 242 au 0673 500 242 na 0789 500 242.
Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunahitimisha somo letu leo hii la KINGDOM AGENDA, kwamba ufalme wa Mungu kwanza, ama ajenda ya ufalme wa Mungu. Tumekwisha kuzungumza mambo mengi kabisa, lakini leo hii nataka tumalizie na kuangalia swali ambalo Petro alimuuliza Bwana Yesu. Akamwambia, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe na ufalme wako, tutapata nini? Hilo ni swali ambalo kila Mkristo, kila mtu aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa amuulize Yesu, anatakiwa amuulize Mungu kwamba nimeacha kila kitu nikaja kukutumikia wewe, nimeacha kila kitu nikaamua kusikiliza wewe, napata nini? Nilikuwa na fedha mkononi mwangu nikaacha kupeleka kwenye shughuli zangu nikaitoa katika ufalme wako, napata nini? Ndio, usiogope, ndio swali ambalo natakiwa ujiulize. Of course ungeniambia mimi ningeweza kuambia nahisi kama Petro alikuwa na damu ya Kichaga. Kupata ujasiri kumuuliza Yesu ambaye ni Mungu kwamba nimeacha vyote napata nini, inahitaji ujasiri. Lakini tumeandikiwa kwenye Biblia ili tuweze kujiuliza hilo swali. Kwa hiyo kabla hatujalijibu, nataka twende moja kwa moja basi nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho yako kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Utakapofika pale subscribe, utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho yako kwa njia ya sauti kwa maana ya audio, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Ukifika pale subscribe, pia utakaposikiliza tafadhali share. Kama ungependa kupata mafundisho yao kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna group linaitwa MWANAFUNZI WA KRISTO. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge, nawe utaunganishwa katika grupu hili. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila siku pasipo kuchoka, na umekuwa ukihamasisha watu wengine ili waweze kusikiliza na kuyafuatilia. Nasema hongera sana rafiki. Nikushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa maombi yako. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambaye umekuwa ukishiriki kwa mapato yako kuhakikisha kwamba unachangia gharama za Injili ili Injili iweze kusonga mbele. Tuendelee basi na somo letu. Kama nilivyosema hapo mwanzo katika utangulizi, nataka tukaangalie story hii ya jinsi ambavyo Petro aliacha mambo yote alafu akamfuata Yesu na ufalme wake, anauliza inakuwaje. Lakini tuanze mwanzo wa hii story. Iko katika Marko mlango wa 10, tutaanza mstari ule wa 17, tutakwenda mpaka mstari ule wa 31. Yako mambo kadhaa tutaangalia pale kwa siku ya leo wakati tunahitimisha kwenye KINGDOM AGENDA. Basi mstari ule wa 17 Bwana Yesu anasema hivi, story inasema namna hii: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akamjia mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu.
Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo nifuate. Twende taratibu. Kumbuka katika somo letu hili la KINGDOM AGENDA tuliona Bwana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Lakini pia tukaona akasema mmebarikiwa ninyi mlio maskini kwa maana ufalme wa Mungu ni wa kwenu. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo msisitizo uko kwenye swala la kuhudumia wa maskini. Kwa hiyo anaambia huyu dogo, kauze kila kitu, gawia maskini kisha uje unifuate. Ehe. Sasa tunaendelea, anasema mstari wa 22, walakini yeye, yani yule kijana, akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. 23, Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. 24, wanafunzi wakamshangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. 25, ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wanafunzi nao wakashangaa mno, yani mitume, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? 27, Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. 28, Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin amin nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kwenye hii story kuna mambo kadhaa sasa nataka tuyazungumze. Jambo la kwanza, nataka uone jinsi ambavyo huyu kijana tajiri anazungumzia habari ya afanye nini aweze kuurithi uzima wa milele. Alafu Bwana Yesu anamueleza kitu cha kufanya, huyu kijana anashindwa. Alafu Bwana Yesu anasema ni vigumu kwa wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Bwana Yesu anasema unapozungumzia uzima wa milele ama unapozungumzia ufalme wa Mungu unazungumza kitu hicho hicho. Kwa maneno gani? Kwa maana hii, mamlaka aliyopewa mwanadamu inapotenda kazi chini ya uzima wa Mungu inaitwa ufalme wa Mungu. Inapotenda kazi chini ya mauti inaitwa ufalme wa giza. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema ni vigumu sana kwa mtu ambaye anategemea fedha, anategemea mali kuweza nini? Kuweza kushiriki katika maisha ya ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine, kama umeamua kutegemea fedha, usitegemee mahitaji yako utaletewa na ufalme wa Mungu. Tuko sawa sawa? Kama umeamua kutegemea mali, kama umeamua kutegemea kazi yako, umeamua kutegemea biashara yako, umeamua kutegemea mshahara wako, usitegemee ufalme wa Mungu kukuhudumia katika mahitaji yako. Kwa nini? Kwa sababu imani yako haiko katika ufalme wa Mungu. Imani yako na ujasiri wako uko katika biashara yako, katika kazi yako ya mkono. Kwa lugha nyingine, utoshelevu wako sio Mungu tena, utoshelevu wako ni biashara yako, ni kazi yako. Kwa lugha nyingine, haumwabudu na kumtegemea Mungu tena, unaabudu na kutegemea kazi yako na biashara yako. Na hiyo inaitwa ibada ya sanamu. Unasema kwa hiyo mwalimu, tusifanye kazi, tufanye biashara? No, sicho tunachokisema. Tunachokisema ni kwamba siku zote hakikisha kwamba Mungu ndio utoshelevu wako, then hakikisha ufalme wa Mungu kwanza, alafu hayo mengine yote yanakuja kama ziada. Kwa lugha nyingine kwamba lazima niwe na ujasiri katika ufalme wa Mungu kiasi kwamba hata kama ningepoteza kazi leo, bado ningekuwa na ujasiri wa kuendelea kuishi. Kwa sababu gani? Mungu na ufalme wake ndiye chanzo changu na utoshelevu wangu. Okay, ngoja nikupigie story moja miaka mingi iliyopita. Miaka mingi iliyopita tulikuwa tuna, wakati huo niko nimechapika, nimepitiliza.
Na kwa hiyo katika hali ile wakati tunaanza maisha na kuanza habari ya huduma, kwa hiyo nikazungumza na mke wangu nikamwambia kwamba wewe nenda kazini, mimi nitabaki kwenye huduma. Kwa hiyo ikabidi aanze kutafuta kazi. Nakumbuka kazi mojawapo akaipata, mshahara ulikuwa ni mzuri sana kwa kipindi hicho. Hiyo mwaka 2009 tunazungumza. Na mshahara kama nakumbuka vizuri kwa nadhani ni almost milioni 3 milioni 4. Ni story ya siku nyingi kidogo. Na ilikuwa ni hela nyingi kwa kweli. Kwa hiyo tukafurahi ile kazi imepatikana. Alafu baadaye dakika za mwisho wale waliokuwa wametoa ile kazi wakaja wakabadilisha mawazo. Na kuhakikishia ilikuwa kama tumefiwa. Maana kazi imeota mbawa na tulikuwa tumeshafurahi, maisha yetu yatabadilika, kazi inakuja, huzuni kweli kweli kiasi kwamba hakuna mtu aliweza kuongea na mwenzake. Nakumbuka nikiwa nimekaa nje ya nyumba na waza, naambia sasa Mungu inakuwaje? Mungu akaniuliza swali moja very simple. Akaniuliza, kwa nini umehuzunika namna hiyo? Karibu nimjibu kama Kleopa alivyojibu, kwani wewe peke yako mgeni katika nyumba hii, hujui yaliyotokea? Nikamwambia Mungu, unafahamu kilichotokea? Ile kazi ambayo tulikuwa tumeipata, wale watu wamebadilisha mawazo. Ilikuwa ni project ya Benki Kuu pamoja na University of London, chuo kikuu cha London. Wamebadilisha mawazo. Akaambia kwa hiyo, nikamwambia kwa hiyo inauma. Akaniuliza swali moja very interesting, sitaka nilisahau mpaka kesho. Milele yote sitaka nilisahau. Akaniambia, kwa nini umehuzunika namna hiyo? Kwa sababu tu mmepoteza hiyo kazi. Mmehuzunika kana kwamba mmempoteza mtoa kazi. Yes, kazi mmeipoteza, lakini mtoa kazi bado mnaye. Kwa nini unahuzunika namna hiyo? Kama ungekuwa umempoteza mtoa kazi, ndio ulitakiwa uhuzunike kiasi ambacho unahuzunika. Lakini wewe ulichopoteza ni kazi na wala haujampoteza mtoa kazi. Hasa nikuulize na wewe rafiki, ujasiri wako uko wapi? Uko kwenye kazi ambayo umeajiriwa nayo, ama ujasiri wako uko kwa mtoa kazi? Ujasiri wako uko wapi? Kwenye biashara ambayo unayo, ama ujasiri wako kwa mtoa biashara? Ujasiri wako uko wapi? Tegemeo lako liko wapi? Liko kwenye biashara ama kwenye mtoa biashara ambaye ni Mungu? Tegemeo lako liko wapi? Kwenye kazi ambayo unaifanya sasa hivi ama mtoa kazi ambaye ni Mungu? Je, leo hii kazi ulionayo ikiondoka, biashara ulionayo ikifa, je, na wewe utavurugikiwa akili? Je, utavurugikiwa akili kama watu wasiomjua Mungu? Ama utakuwa na ujasiri ukasema kwamba najua Mungu wangu yuko upande wangu, najua ufalme wake unatenda kazi kwa niaba yangu, kazi hii imefikia mwisho, lakini najua kazi atakayonipa ni kubwa zaidi, kwa sababu Mungu ananitoa kwenye kiwango kimoja cha maisha kunipeleka katika kiwango kingine, kwa sababu huyu ni Mungu wa maongezeko. Je, ujasiri wako uko wapi? Je, utatoka ukimwabudu na kumshangilia na kumtukuza Mungu na kumwambia kama ulivyonipa kazi niliyokuwa nayo, najua ndio kazi nyingine ambayo utanipatia. Mlango huu umefunga, najua utanifungulia mlango mwingine niweze kupeleka ufalme wa Mungu. Je, ujasiri wako uko hivyo? Ama ukipoteza kazi, tunajua kutembelea hospitali, pressure imepanda, umetundukiwa drip. Ujasiri wako uko wapi? Hili ndio swali ambalo nataka tujiulize rafiki. Sasa Petro nampenda. Petro aliposikia hii story, kwanza mitume wakapanic. Wakasema kama ndio hivyo, nani ataokoka? Kama ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, nani atakayeokoka? Kwa sababu gani? Mitume walikuwa wako loaded. Hawa jamaa hawakuwa wamechoka. Na kwa maana hiyo Petro anamuuliza Yesu swali ambalo ni legitimate, swali ambalo ni halali. 28. Marko 10:28. Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba, mali hiyo, au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba, familia au watoto, familia au mashamba, mali hiyo, kazi ya mikono, biashara. Si nyumba inawakilisha kujikimu. Hawa watu waliotajwa hapa inamaanisha ndugu jamaa, lakini mashamba inawakilisha biashara, kazi ya mikono yako, kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Injili gani? Injili ya ufalme wa Mungu. Ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Swali langu ni hili. Je, una ujasiri rafiki wa kuchukua ukasema, Mungu, ninachukua hichi kiasi nilichonacho mkononi mwangu kwa sababu wewe ni utoshelevu wangu, na ninafanya maamuzi leo hii ya kutegemea ufalme wako. Ninatoa katika ufalme wako, ninaamini kuwa ninapokea. Unaweza ukafanya ujasiri. Sasa anavyosema atarudishiwa mara 100, Lugha nyepesi, mara 100 maana yake ni kwamba sio not necessarily, sio lazima kwamba imekuwa ni shilingi 1000 kwa hiyo utapata 100,000. Not necessarily that. Anapozungumzia mara 100 maana yake tunazungumzia 100% maana yake ni kutosha kwa ukamilifu, kutosha kwa 100%. Sijui kama unanielewa rafiki. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukawa na mtihani una maswali 7 bado ukapata 100, na ukawa na mtihani una maswali 20 bado ukapata 100. Maana yake 100, maana yake 100%, maana yake kwamba umepata yote. Kwa hiyo anaposema mara 100 ama 100%, maana yake ni kwamba anazungumza yeye kukutana na mahitaji yako katika utoshelevu. Kwa hiyo tuchukulie kwamba nahitaji labda kitu gani? Nahitaji fedha fulani, labda nahitaji kununua kiwanja, nahitaji labda kununua shamba, nahitaji labda kununua gari, nahitaji labda kulipa ada ya mtoto, nahitaji labda kulipa kodi ya nyumba. Na hivi vitu nishafundishaga sana. Lakini leo hii nataka nikuonyeshe namna ya kufanya kitu. Twende Marko 11. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utachukua hiyo fedha ulionayo, utachukua hicho kitu ulichonacho ambao ni mbegu yako, seed yako, alafu angalia Marko 11:24 inavyosema. Okay, kumbuka kwenye hii story Yesu alikuwa amelaani mtini, alafu wanafunzi wakashangaa, akawaeleza jinsi anavyofanya kazi. Mstari wa 22 anasema Yesu akajibu, Marko 11:22, akawaambia muaminini Mungu. 23, amin nawaambia yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, atakuwa yake. 24, kwa sababu hiyo nawaambia yeyote mliombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo chukulia labda nataka kulipa nini? Nataka kulipia shamba ama kiwanja. Nimeenda nimeona kiwanja nimekuta ni shilingi labda milioni 4, na mkononi mwangu na shilingi 300,000. Then 300,000 definitely sio shilingi 400,000. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba ningechukua shilingi 300,000, ningesema Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii shilingi 300,000 leo hii naita kiwanja, hii mbegu yangu naita kiwanja. Ninapanda, ninatoa shilingi 300,000 katika ufalme wako. Ninaamini sawasawa na Marko 11:24, nimepokea shilingi milioni 4 kwa ajili ya kiwanja. Nimepokea kiwanja chenye thamani ya shilingi milioni 4. Amen. Na anasema ukishafanya hivyo jua hakika. Angalia ule mstari wa 24 anavyosema. Mstari wa 24 anasema namna hii. Anasema kwa sababu hiyo nawaambia yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo atakuwa yenu. Kwa hiyo mbegu yangu nimeipa jina. Jina gani? Kumbuka ukipanda maharage unavuna maharage, ukipanda mahindi unavuna mahindi. Kwa hiyo ile fedha nimeibatiza jina, nimeita, nimesema mbegu hii ni kiwanja ama ni kwa ajili ya kiwanja. Na kwa maana hiyo ninaitoa katika ufalme wa Mungu, ninaamini nimepokea kiwanja cha shilingi milioni 4. Amen. Ukifanya hivyo toa. Then Bwana Yesu anasema lazima urudishiwe. Na angalia anasema unarudishiwa nini? Sasa hivi katika ulimwengu wa sasa. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana ukawa labda una changamoto ya ada ya mtoto. Si watu wengi wanataka Mungu awahudumie vyema kabisa. Ndio maana amekupa ufalme wako. Lakini swala ni kwamba huo ufalme hauwezi kukuhudumia wewe pasipo imani yako. Na imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Kwa hiyo tunapotoa ni kitu tunaita point of contact for releasing our faith. Ile mbegu tunaitumia kuachilia imani. Kumbuka nimekuambia unasema sawa sawa na Marko 11:24. Naamini nimepokea fedha kwa ajili ya, nimepokea kiwanja cha milioni 4. Sawa sawa na Marko 11:24, naamini nimepokea ada ya watoto labda ya shilingi milioni 2 ama shilingi 500,000. Sawa sawa na Marko 11:24, naamini nimepokea mtaji wa shilingi 600,000 ama shilingi milioni 3 wala shilingi milioni 5. Na baada ya hapo kinachonipa ujasiri kwamba hicho kiwanja ama hiyo fedha ya kiwanja itakuja, ama hiyo ada ya mtoto itakuja, ama hiyo hela ya kodi ya nyumba itakuja, ni kwa sababu nimeomba na kutamka sawasawa na Marko 11:24. Kwa sababu Yesu alisema nikifanya hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo macho yangu hayaendi kwenye hela tena. Akili yangu haiendi kwenye hela tena. Nikiuliza kwa nini una uhakika kwamba utapokea milioni 4, kwa nini una uhakika kwamba milioni 4 ya kiwanja chako itakuja? Kwa sababu nilipotoa katika ufalme wa Mungu nimetoa sawasawa na Marko 11:24. Unaona hiyo kitu ninachokizungumza rafiki? Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kufanya. Si watu wengine wakishatoa akili yao yote inaenda kwenye hela. Unaambia kwa nini unaamini kwamba milioni 4 itakuja kwako? Kwa sababu nilitoa shilingi 300,000. Nilitoa mbegu ya shilingi 300,000. Ukifanya hivyo maana yake ni kwamba umetia imani yako kwenye nguvu zako mwenyewe. Ulitakiwa imani yako ijikite katika neno la ufalme, neno la Mungu.
Kwa hiyo inawezekana huko nyuma ulishatoa, lakini kosa ulilofanya, imani yako uliielekeza kwenye nini? Ulielekeza kwenye kile ulichokitoa badala ya kuelekeza katika neno. Kumbuka ile fedha uliyotoa ilikuwa ni kitu ulichokitumia kuachilia imani yako, point of contact for releasing your faith. Imani yako haitakiwi iwe kwenye kile ambacho si kwenye ile nguvu uliyoitumia. Imani yako inatakiwa iwe kwenye lile neno la Mungu, kitu ambacho neno la Mungu limesema. Kwa hiyo sijui wewe unanisikiza una changamoto gani, lakini una fursa adimu hapa ya wewe kuweza kushiriki katika kueneza ufalme wa Mungu na wakati huo kuweza kupata. Maana kama ulionayo hela ulionayo haitoshi kufanya ile kazi unataka kuifanya, maana yake hiyo ni mbegu. Siko unanielewa rafiki ninachokizungumza? Hiyo ni mbegu, unatakiwa uipande leo ili usubirie mavuno. Siko unanielewa? Kwa hiyo kama una changamoto yoyote, nataka nifanye maombi kwa ajili yako. Na kwa maana hiyo andaa hicho ambacho, ama fanya maamuzi hicho ambacho unataka kukitoa kwa ajili ya hicho kitu ambacho kiko mbele yako. Unasema mwalimu, huko nyuma nilitoa lakini sijaona matokeo. Nitakueleza shida yako ilipo. Ulichukua mbegu yako ukapanda, ukasimamia sawasawa neno la Mungu kweli, alafu baada ya hapo umesema hivi, sitakaa nitoe tena mpaka ile niliotoa nione imekuja. Ulivyofanya hivyo maana yake ni kwamba umeingia kwenye shaka. Na kwa maana umezuia imani yako isilete matokeo kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa hiyo maana yake unatakiwa urudie tena, uendelee kutoa, uaminie kwenye kitu kingine. Kumbuka, mkulima anaweza akapanda maharage, anaweza akapanda mahindi, anaweza akapanda mbaazi, anaweza akapanda chochote kile. Kwa hiyo na wewe usipande kitu kimoja tu, unaweza ukapanda vitu vingi. Wakati unasubiria mavuno ya mahindi, huku pia umepanda maharage. Wakati unaendelea kupalilia maharage, huku pia unasubiria mbaazi uzivune. Si hupandi kitu kimoja tu alafu ukasema sitaki kupanda kitu kingine. Nani amewahi kufanya namna hiyo rafiki? Na kosa lingine ambalo watu wengi mnafanya katika kupanda, maamuzi ya kupanda, hamwangalii mavuno mnayotarajia, mnaangalia mbegu zenu. Hiyo ndio shida ilipo. Ulitakiwa uangalie mavuno, ulitakiwa uangalie mavuno. Si mavuno ndio yataamua ulime eka ngapi. Kama unataka magunia 100, maana yake kwamba gunia 100 itaamua ulime eka ngapi. Labda utahitajika kulima eka ngapi? Eka 5, na ukiamini kwamba kwenye kila eka utapata gunia 20. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapanda eka 5. Kama ungekuwa unasema kwamba nataka kupata gunia 2000, maana yake ni kwamba lazima ubadilike, lazima ulime eka 100. Kwa hiyo kiwango cha mavuno unachotaka ndio kitakachoamua mbegu. Kwa hiyo nataka nifanye maombi kwa ajili yako. Wewe mwenyewe utaangalia unataka kuvuna nini, unataka kupata nini kutoka katika ufalme wa Mungu, uachilie imani yako. Na kwa maana hiyo fedha yako itatumika katika kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele kwa njia ya redio, na kwa matoleo yako utakuwa umebadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza. Umetupa fursa, umezungumza nasi kuhusu swala la ufalme wa Mungu, na sasa hivi unatupatia fursa ya kuweza kufanyia mazoezi imani zetu. Baba, watoto wako wana changamoto mbalimbali, na changamoto walizonazo maana yake ni kwamba wanahitaji mkono wako wenye nguvu pamoja na ufalme wako uingie katika maisha yao ili uwasaidie kuweza kutatua, kwa sababu wewe ndio utoshelevu wao. Na mikononi mwao wamekamata kile ambacho wanaamini kabisa kwamba kiwango hichi, mbegu hii itakapokuja katika mikononi mwako, itakapoingizwa katika ufalme wa Mungu, baraka yako itakuja juu ya hii mbegu na itasababisha maongezeko, kama vile ambavyo samaki wawili na mikate mitano ilitosha kulisha wanaume 5,000. Ndivyo ambavyo wanaamini pia kwamba hicho wanachokitoa katika ufalme wako kitazidishwa na baraka yako na kitakuwa kina uwezo wa kukutana na changamoto na hitaji ambalo alilonalo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako linasema wawili wanapopatana duniani juu ya jambo lolote, Yesu Kristo naye anakuwa ameshiriki na kwamba watafanyiwa. Kwa mimi ninakubaliana, napatana na huyu ndugu sawa sawa na hitaji lake, kwamba hiyo mbegu anapoiachilia katika mikono yako na kuingiza katika ufalme wa Mungu, kwamba baraka yako itakuja juu ya hiyo mbegu na italeta maongezeko, na kwamba atapata exactly kile kitu ambacho anakitaka na kwa tarehe ile ambayo anaitaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninasema asante, tunaamini tumepokea. Baba, asante kwa ajili ya malaika ambao wanaingia kazini sasa hivi na kusababisha hayo mavuno kuja mikononi mwa huyu ndugu. Katika jina la Yesu Kristo, ibilisi, ninafunga kazi zako zote, ninakukemea na kuamuru toa mikono yako katika fedha na uchumi wa watoto wa Mungu. Hutakaa uweze kuzuia hicho ambacho anakitaka kutoka kwa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kazi zako zote nimezifunga. Baba, tunakushangilia. Baba, tunakutukuza, tunasema tunaamini tumepokea, tunasema asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe unajishughulisha sana na Maisha yetu. Asante kwa ajili ya neema izidio ambayo umeachilia katika maisha yetu, nayo inatupatia riziki za kila namna wakati wote na kuleta utoshelevu katika maeneo yote na kutusababisha tuzidi sana katika kila kazi iliyo njema. Baba, pia asante kwa maana mkono wako wenye nguvu unagusa afya yetu. Katika jina la Yesu Kristo naamuru uponyaji sasa hivi kuanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye unyayo. Kila kiungo ambacho hakifanyi kazi na kiamuru kifanye kazi sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Rafiki, hongera sana. Fanya basi hivyo kama ambavyo Roho Mtakatifu amekusudia. Na kwa wale ambao mlikuwa mna changamoto ya afya, anza kukagua mwili wako, utakuta kwamba changamoto uliyokuwa nayo imeondoka. Tuandikie, tujulishe Mungu amefanya nini, Mungu amesema nini. Na kama labda unahitaji kufanya maombi ya ziada, basi tuandikie, tutaweza kufanya maombi kwa ajili yako, tutaweza kuendelea kusimama na wewe. Imani yangu nimeitia kazini na imani yako wewe, tukiamini kwamba ufalme wa Mungu una uwezo wa kukutana na mahitaji yako yote, kwa sababu ulipoachilia hiyo mbegu kuingia katika ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba mbaraka wa Bwana umekuja juu yako, umeamriwa nao unatenda kazi, na nina uhakika lazima upate ushuhuda. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Kumbuka tu kesho tutaanza somo jipya, kwa hiyo jiandae kwa ajili ya somo jipya. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na nikukumbushe tu kwamba Yesu ni Kristo na Bwana.